Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba, lakini leo nipo na Michael Salali. Ni mtu mwenye ualbino. Kwa hiyo leo anakuja kuzungumza vitu vingi sana kumuhusu yeye, historia ya maisha yake na mpaka hapa ambapo amefikia. Na karibu sana Michael.
Nakushukuru sana Fadhili.
Mambo yanaenda.
Habari ya majukumu.
Mungu anasaidia. Turejee katika historia yako Michael. Kuna wakati tulizungumza ukasema kwamba ulinusurika kifo. Mtazamaji wa Uhondo TV angependa kufahamu ilikuwaje na ilikuwa ni wapi na ilikuwaje mpaka ukaja ukanusurika kifo na ukajiokoa.
Okay. Yes, kwanza mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto sita. Mtoto wa Mzee Salali ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto sita. Na kitu cha kushangaza ni kwamba mimi wa kwanza, mimi ni mtu mwenye ualbino. Anayenifuata pia ni mtu mwenye ualbino, lakini watatu sio mtu mwenye ualbino, na wa nne ni sio mtu mwenye ualbino, watano ni mtu mwenye ualbino, wa sita sio mtu mwenye ualbino. Kwa hiyo sisi tuko watu wenye ualbino watatu na weusi watatu. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tuko wa kiume watatu na wa kike watatu. Kwa hiyo sisi kwetu hii tulichukulia kama ni sehemu kubwa sana ya baraka na funzo kwenye maisha, kwa sababu unaona hapo tumeweza kubalance kwa kila kitu. Katika watu watatu wenye ualbino wa kiume, wawili ni wenye ualbino alafu mmoja ni mweusi. Katika watu wa kike watatu, mmoja ni mwenye ualbino alafu weusi ni wawili. Sasa wakati sisi tumezaliwa mkoani Mwanza na tumekulia kule na tumesoma katika shule moja inaitwa Ibanda Utemini.
Na nikukatishe kidogo, na baba na mama sio watu wenye ualbino?
Yes, sio watu wenye ualbino.
Okay, lakini ikatokea nyinyi katika baadhi ya ile familia kuna watu ambao walikuwa mpo kwenye ualbino.
Yeah, hili ni tatizo la kibiolojia kwa maana ya baba na mama walikuwa na vinasaba vya ualbino, basi kapatikana watoto wenye ualbino.
Okay, sawa, tuendelee.
Yeah, sisi tumezaliwa Mwanza. Tumezaliwa Mwanza katika sehemu moja wanapaita Mkolani, na tumesoma katika shule moja inaitwa Ibanda Utemini. Sasa wakati tunazaliwa kulikuwa kuna mitazamo mingi juu ya ualbino, hasa kwa jamii ambayo tulikuwa tunaishi nayo. Na cha kwanza kabisa watu walikuwa wanaamini watu wenye ualbino hawafi, uwaga wanapotea. Na sisi tulikuwa tunasubiriwa zaidi kuona kitatokea nini. Je, endapo huyu mtu akitaka kufa atapotea ama atakufa na atazikwa kama watu wengine ambavyo wanazikwa. Kwa hiyo huu mtazamo ukawa umejengeka sana, na ikawa inafika hatua watu wanauliza maswali, wanatuuliza au wanamuuliza mama kwamba hivi siku watoto wako au mtoto wako mmoja wapo akataka kufa itakuwa kwaje? Atapotea ama atakufa tutamzika na tutaona kaburi lake? Kwa hiyo na wengine wakawa wanaenda mbali zaidi, wanauliza hivi, nimesha kuona wapi kaburi la mtu mwenye ualbino? Kwa hizo perception zikawa zinaendelea kujengeka.
Kwa wakati ule naamini ulikuwa mdogo na vitu kama hivi vilikuwa vinatokea, mapokeo yako yalikuwaje?
Kwanza kabisa vilileta madhara. Mapokeo yalikuwa ni mapokeo makubwa yenye hofu nyingi. Na moja ya madhara makubwa ambayo tuliweza kuyapata ni kwamba hata wanafunzi wakati tunasoma walikuwa wanatunyanyapaa. Wanahisi wakikaa na sisi, inaweza ikatokea siku moja huyu mtu akapotea tu katika mazingira ya haya yasiyoeleweka, na mwisho wa siku ndio ikawa ameshapotea. Sasa mtazamo ulikuwa ni mtazamo wenye kuumiza zaidi, kwa sababu watu walikuwa wanafikiria sasa hawa watu hawafi, wanapotea, watapotea lini na vipi taswira ya kifo chao kitakuwaje? Kwa hiyo mtazamo ulituumiza sana. Tuliumia na mtazamo huo na ulitusababishia mimi kama Michael pamoja na wadogo zangu, tusababishia pia kurudia rudia shule, kwa sababu tulikuwa tunapelekwa shule. Wakati mwingine tukienda shule Baadaye inatokea walimu pamoja na wanafunzi au ile jamii ambayo inatuona tunaenda shule, wanasema hawa watu hawastahili kusoma kwa sababu kwanza hawana, wakifa watapotea. Kwa hiyo mimi ilinipelekea kwenda kurudia madarasa, ilipelekea hatua mpaka ya kwenda kusoma zile shule za watu wazima, MEMKWA. Kwa hiyo niliweza kusoma MEMKWA kwa sababu ya perception ya ualbino na jamii kutokuelewa nini maana ya ualbino. Kwa hilo ndilo kubwa ambalo lilinipelekea. Lakini jingine ni kwamba hiyo dhana ikaja ikaanza kuondoka. Ikaja dhana nyingine ya kuonekana kwamba viungo vyetu sisi vinaweza kuleta utajiri, vinaweza kuwatajirisha watu kupitia biashara, kupitia uchimbaji wa madini, kupitia uvuvi. Na unafahamu kwa mkoa wa Mwanza uvuvi na hizo biashara ambazo nimezieleza ni vitu ambavyo ni maisha yao ya kila siku. Sasa nakumbuka mwaka 2010 na mwaka 2006, wakati hizo sasa hali ndo zinaanza kuibuka kwamba unasikia sehemu fulani kuna mtu amekatwa mkono, sehemu fulani kuna sikio la mtu mwenye ualbino limekatwa, sehemu fulani kuna mtu mwenye ualbino ameuawa. Na zile taarifa kwa mara ya kwanza tunazipokea, zilikuwa ni taarifa ambazo zilituweka kwenye mashaka makubwa sana. Na baba alipokea simu kutoka kwa moja ya rafiki zake, akamwambia naomba uwe makini sana na wanao sasa hivi katika kipindi hichi, kwa sababu sasa hivi imeonekana wanao hawa wana viungo vyao vinaweza vikaleta utajiri. Kwa hiyo tunaomba uwe makini sana isije ukapelekea ukapata matatizo makubwa. Baba kwa mwanzo kama alikuwa aamini, lakini kwa baadaye hali ilivyokuwa inazidi kuwa kubwa, sasa ikabidi kwa sababu kila kukicha tulikuwa tunasikia mara friends fulani mtu kauawa. Kwa hiyo ikabidi sasa tuhamishe, tunalala kwa majirani. Yaani mimi na wadogo zangu ikifika usiku tunaenda kulala kwa jirani huyu, tunagawana yani. Kwa jirani, mimi nitaenda kulala huku, mdogo wangu mwingine ataenda kulala kwa jirani huyu mwingine, ili tu kwamba watakapokuja nyumbani wasiweze kutukuta. Lakini kafika mahali pia na hao majirani wenyewe wakaanza kuogopa hata kutupa hifadhi za kulala usiku. Kwa sasa ikawa ni kuhangaika kwamba sasa tunafanyaje? Nakumbuka siku moja ilikuwa ni saa 12 jioni. Tukawa tumemaliza kula, sasa tunafikiria twende tukalale wapi, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa. Ilikuwa saa 12 jioni. Nakumbuka baba wakati huo alikuwa ameachishwa kazi, alikuwa anafanya kazi moja kwenye kampuni moja ya ujenzi, akawa ameachishwa kazi. Sasa hapo tunawaza tutaishije, baba anawaza ataishije, lakini pia anawaza haya yanayoendelea ya watoto wao kuuawa na kukatwa mikono. Katokea watu watatu nyumbani, wakaja wakabisha hodi, tukawafungulia kwa sababu ilikuwa ni saa 12, hatukuwa na hofu sana kwamba bado mapema. Tukawafungulia mlango, wakaingia, wakatusalimia. Kipindi hicho mimi ni mkubwa, hao wengine wadogo zangu ni wadogo wadogo kidogo. Akajitambulisha, mmoja akajitambulisha kwamba yeye ni mfanyabiashara wa madini, na mwingine akajitambulisha kwamba yeye ni mvuvi. Na watatu akasema kwamba mimi ninajishughulisha na yes, wawili wajitambulisha kwamba mimi najishughulisha, huyu wa pili naye alijitambulisha kwamba mimi ni mchimbaji mdogo sana, ndio nimeanza kuchimba madini. Akamwambia mzee, sisi tumekuja kwako, tungependa kuzungumza na wewe hili kwamba tumeambiwa na wataalamu wetu kwamba viungo vya mwanao, vya mmoja kati ya wanao vinaweza kutuletea sisi, kutusaidia sisi katika biashara zetu, katika uchimbaji wetu, tukaweza kupata madini mengi tunakapokwenda kuchimba, na tunaweza tukasaidia zaidi tukapata kuvua samaki wengi zaidi.
Samaki wengi.
Kwa hiyo tungependa kuzungumza juu ya hilo. Na basi baba akauliza, kwa hiyo mnahitaji nini? Akamwambia sisi tunahitaji mkono, ulimi na sehemu za siri. Yaani maana yake ni kwamba wakate ulimi, wakate mkono, wakate na sehemu za siri.
Kwa hiyo baba akawaambia sawa, nimewaelewa. Akasema kwa hiyo, akasema sisi tunakupa milioni 300. Hatuhitaji hivi vitu bure. Sisi tunakupa milioni 300, tunakupa magari matatu, tunakupatia na nyumba tatu. Kwa hiyo tunaomba kama tutafanikiwa kukupata hivi vitu, kwa sisi hivi vitu tutakupatia. Na wakafungua briefcase, wakamuonyesha milioni 300. Basi baba akawaza sana, akamwambia okay, sawa, nimewaelewa, lakini kwa sasa hivi imekuwa ni ghafla sana. Naomba mnipe muda.
Wakati haya mazungumzo yakiwa yanaendelea, na nyinyi pia watoto mlikuwepo mnayasikiliza?
Yeah, mimi nilikuwepo na mimi nilibidi niingie chumbani kwa sababu kwa heshima ya Wasukuma huwezi kusikia mazungumzo ya wakubwa na wewe ukiwa hapo umekaa. Kwa hiyo mimi ilibidi niingie chumbani, lakini kile kilichokuwa kinazungumziwa nje nilikuwa nakisikia. Na kuanzia mwanzo wa mazungumzo mpaka mwisho na mpaka walipofikia nilikuwa nasikia.
Haya, tuendelee hapo.
Kwa hiyo basi baba akawaambia kwamba sawa, mimi nimewaelewa, lakini kwa leo mmenishtukiza, njoni. Mimi nawapa muda. Naonaje hii kazi tuifanye kesho jioni? Basi akamwambia sawa, lakini tunachokuomba usije ukatoa hii siri mahali popote. Na usije ukazungumza sehemu yoyote, kwa sababu sisi tunao uwezo wa kufuata popote na kufanyia chochote ambacho tutaona sisi kimekwenda kinyume na mazungumzo yetu. Basi baba akawaambia sawa, njooni kesho jioni tutafanya hii biashara. Sasa wakaoga pale wakaondoka. Wakati wanaondoka, kiukweli mimi nilishindwa kuvumilia. Nijikuta nalia tu na mama pia naye akajikuta analia. Lakini baadaye baba akasema, akatuita sasa wote. Akamwambia wanangu, mimi nawapenda sana kuliko pesa. Na pesa haiwezi ikafanya nikaamua kuwaacha au nikaamua kumuuza Michael au kumuuza Ima kwa sababu ya pesa. Ninachowaomba wanangu, msiofu, mimi nitasimama na nyinyi mpaka mwisho. Na nawatia moyo tumuombe Mungu. Basi tukafika pale tukasali, lakini hatukuweza kulala. Sababu katika mazingira kama yale pia hata tuliogopa kwenda kuomba tena hifadhi kwa majirani, kwa sababu tulihofia inawezekana ikatokea wakajua pia wakatufanyia vitendo. Tukao tukabaki mle mle ndani, tukasema takalokuwa ni leo, kama wakirudi tena, lakini takalokuwa ni leo. Basi tumelala, lakini usiku hatukuweza kulala. Tulikuwa tunaomba kukuche haraka ili tuone tunafanyaje. Basi kumekucha, baba akawa anatafuta fedha kwa ajili ya kutoroka, kwa sababu ile hali ilitukuta tukiwa hatuna pesa. Kumbuka baba alikuwa ameachishwa kazi, kwa hatukuwa na pesa. Nifika muda wa saa 5, baba amehangaika kutafuta, kila anaenda kumuomba hela anamwambia hatuna, hatuna, hatuna. Nifika muda wa saa 5, akajitokeza mama mmoja anatafuta eneo kiwanja. Kwa sisi tukamwambia tuna hili eneo pamoja na nyumba yetu hii, tunaomba tupatie fedha. Akasema shingapi niwapatie? Akasema kwamba sisi tukamwambia sisi tukipata milioni 35 tutafly. Wakati wa mwaka 2006 ile tulikuwa tuna nyumba nzuri tu kubwa ya nyumba kubwa tu ya zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo kwa ile milioni 35 ambayo tulimtajia pamoja na nyumba pamoja na kiwanja, basi ilikuwa ni halali kabisa kufanya vile. Basi yule mteja yule mnunuaji akasema, mimi sina uwezo wa kuwapa milioni 35, ila nina milioni 2,500,000, kwa maana ya tumuuzie nyumba au tumuuzie eneo pamoja na nyumba kwa milioni 2,500,000.
Tumembembeleza pale, akakataa, akasema mimi sina hiyo hela. Na sisi kumbuka tumeshawaambia watu kwamba njooni jioni. Na muda unaenda. Kwa hiyo baba akabidi aipokee ile hela milioni 2 na laki 5. Baada ya kuipokea ile hela hatukuweza kulala hata nyumbani. Tuliamua kuondoka. Na kwenye kuondoka okay, fine. Kwenye kuondoka tuliamua tu kuchukua begi tu na nguo zetu kidogo, tukaweza kuondoka. Kwa hiyo hatukuweza hata kuchukua vitu vya ndani, hatukuweza kuchukua chochote. Wakati tunatafuta usafiri wa kuondoka, na maana kwamba hatukuweza kuondoka na chochote kile. Tulichukua tu usafiri ambao unaweza ukatusaidia, tukabeba nguo na vitu vichache tu, lakini kila kitu tuliacha kwa ile nyumba, na tuliachia tu wale majirani ambao walikuwa wanatusaidia hifadhi kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunaamini kwamba labda yangeweza kuisha yale mauaji, ile hali ingeweza kuondoka. Kwa hiyo wakati tukiwa njiani sasa tuna kwa sababu tulikuwa tunawaza labda twende Dodoma, kwa sababu mamangu mimi ni mtu wa Dodoma. Wakati sasa tukiwa njiani tunakuja Dodoma, wale watu walirudi jioni yake,